Wananielewa makafiri bwana, hata kwa mifano. Mnashindwa kunielewa nini? Si kafiri mmoja aliniuliza Kariakoo, mimi natembea Ustaz Mazinge, afu siku hizi natoa salamu kama Muislamu bwana. Sikia salamu alaikum, wa alaikum salam. Mimi najua Muislamu katika harakati. Kwa nini mtume alikuwa na wake wengi? Haya, na hili nao unafikiria. Unaona kwenda kuna mjibu, alikuwa na nguvu za kiume, huku unakwenda. Swala ala nabii. Hilo nalo la kufikiria. Swala ala nabii. Eti hilo nalo la kufikiria. Huwezi kuwa wanawake wengi mpaka uwe na nguvu. Nani anabisha? Si Mwalimu Kishki huyu hapa. Maana mimi nikipiga huyu anarifaa kwenye hadithi. Anasema exactly, kweli kabisa. Anajua. Sasa mimi profesa wa Bible, huyu profesa wa nini? Wa hadithi. Wewe nimekutoa kidogo. Na Qur'ani hapa tuko wawili tu hapa. Sala ala nabii. Sala ala nabii. Wallahi, wallahi wa billahi wa tallahi, nimesimama katika msikiti huu na nyinyi wote mtakuwa mashahidi. Shekhe wangu Kishki, hakuna shekhe yoyote aliyeinua mguu wake hapa kwenda Mkuranga. Sikulikuwa na mtume pale, kadai utume, Kishki kafika. Huyu hapa. Huyu hapa Kishki kafika, kaambia wewe huna utume, wewe njaa. Mtume anavaga msuli. Mtume anaweza kavaa msuli. Eti mtume alafu anachale mdengereko. Yaani Mungu kasahau nini mpaka tulete mtume mdengereko? Inna lillahi. Allahu akbar. Eti tubadilishe kibla tuelekee Mkuranga. Wapi? Wapi? Wapi?